Ibana, mambo ni aje? Mambo ni video cha kusini, kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha tu unakuwa mwanafamilia wa Sultan Mitimingi TV na kuhakikisha unapata update zote kali zinazokuwa Bongo na nje ya Bongo. Ibana, nataka nikusogezee story moja inayomuhusu msanii wa Bongo Flava Dully Sykes. Dully Sykes tunaamini ana ukaribu sana na familia ya WCB, lakini yametokea maswali mengi baada ya Dully Sykes kutoonekana kwenye treni ya miaka 10 ya Diamond Platnumz, watu wakidai ya kuwa labda Dully Sykes yuko upande wa Harmonize. Sasa Dully Sykes juzi kafanya exclusive bana na kudai kuwa yeye kutokuonekana kwenye treni ya WCB ama treni ya kuelekea Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond, wasimfikirie tofauti, ana tofauti yoyote na Diamond, ila taarifa za kushiriki kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz aliipata, ila kipindi wanaleta taarifa tayari management yake ilikuwa imesha booking kufanya show Arusha, na ndio maana hakuweza kushiriki kwenye hiyo tamasha la miaka 10 ya Diamond. Lakini anawish, anakuambia alitamani japo angekuwepo, ila ndio hivyo, ratiba zilikuwa zishaingiliana, kwa hiyo hana tofauti yote na familia ya WCB, yuko vizuri. Na kitu kikubwa ambacho watu walidai kusema labda Dully Sykes ana ukaribu na Harmonize Konde Boy, na kusema kahama kutoka kwa Diamond na kwenda kumsupport Konde Boy. Dully Sykes aliweza kukanusha na kudai kuwa toka Harmonize aondoke WCB, anapompigia simu hajawahi kupokea. Hicho ambacho ni kitendo Dully Sykes alisema kilichomkera kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ni kama mdogo wake kwenye sanaa kiumri, lakini kitendo cha yeye kutokumpokelea simu ni kitendo ambacho yeye kimekuwa kikimkera sana, kwa sababu yule ni mdogo wake na amewahi kufanya naye kazi tofauti. Na watu wakadai kuuliza labda yeye na Harmonize washakuwa na tofauti zote ama kudhulumiana kwenye mikataba. Dully Sykes alisema yeye na Harmonize walipokuwa wakifanya kazi walikuwa wakimalizana kama walivyokuwa wamekubaliana. Yeye hana tofauti na Diamond wala hana tofauti na Harmonize. Nachokusii ni kitu kimoja, gusa button nyekundu kuhakikisha tu una subscribe na kuwa mwanafamilia wa Sultan Mitimingi TV.